Shughuli za matibabu zinatarajiwa kuboreshwa zaidi katika hospitali ya kibinafsi ya Aga Khan mjini Bungoma baada ya hospitali hiyo kupata idhini ya kutoa huduma za kiafya chini ya bima ya kitaifa ya matibabu ya NHIF. Eric Wechabe Lumbasi na tathmini hiyo kwa kina.
Looking forward to seeing more and more patients access our facilities.
Msimamizi wa hospitali hiyo ukanda huu Jane Wanyama anahoji kwa hatua hiyo ni muhimu kwani itahakikisha wakazi walio na bima hiyo wanapata matibabu, akisema pia wanapania kuanzisha hospitali zaidi maeneo ya Kimilili na Webuye.
Ambapo tumeanza kupatia huduma ya afya ambayo iliyo ya hali ya juu kwa watu wa Bungoma, wale ambao wameweza kujiandikisha na NHIF. Kwetu sisi hii ni muhimu sana, ni kwa sababu tungependa kwamba watu wote wataweze kuweza ku access services zetu, na zaidi ya yote tuna mpango wa kuelekea hadi mashinani kufika Webuye hivi karibuni na hata Kimilili, na tunaamini ya kwamba pamoja na NHIF tutazidi kwenda kufikia watu ambao wako kiwango hicho. Tunataka kushukuru County Government ya Bungoma, the Ministry of Health na wote ambao wameweza kuhusika kufanya hili jambo likaweza kufanyika.
Mkurugenzi wa matibabu kitengo cha usafi katika serikali ya kaunti ya Bungoma Philip Sagini anahoji kuwa ni vyema kupata bima ya afya, akisema serikali hiyo iko mstari wa mbele kuhakikisha idadi kubwa ya wananchi wanapata matibabu, akisema watazidi kuunga mkono miradi sawia.
Kwa kama kaunti ama serikali haiwezi kuhudumia wananchi peke yao bila kushirikiana na partners wengine ambao ni Aga Khan Hospital, vile wamekujitokeza kutusaidia kwa sababu ya wingi wa watu ambao wanaweza kuja kupata matibabu katika zahanati za umma. Kwa hivyo tunashukuru uhusiano huu ambao uko kati ya Aga Khan Hospital pamoja na NHIF, na tutahimiza wananchi wetu ambao wanafanya na county government wapate huduma hii pia katika hospitali ya Aga Khan Bungoma ambayo itapeana hii huduma. Jinsi mnavyojua, hivi majuzi gavana wa kaunti la jimbo la Bungoma alianzisha mradi wa kuandikisha wananchi katika huduma ya afya ya NHIF, na tulikadiria kupata watu 34,000, lakini tukapata 19, na hii huduma bado ingali inaendelea, na tunawahimiza wananchi kwa jumla wajitokeze kwa wingi, wajiandikishe.
Meneja wa NHIF kaunti ya Bungoma Patrick Opondo akisema wameboresha huduma hiyo, akisema kwa sasa imeweza kurahisishwa.
Particularly about the UHC, where we are now going biometric, is also going to assist us because most of our facilities are even assisting us on biometric registration. So I would say this is a very good chance where we call upon everybody, especially watu wetu wa Bungoma, wajiandikishe, wakuje wafanye biometric, kwa sababu sasa njia tu ya kuendelea mbele na NHIF ya matibabu ni kutumia vidole, na vidole itafanyika kama hujapeleka vidole kwa ofisi watengeneze ili iwe kwa system. Ukienda kwa hospitali sio mpaka ubebe kitambulisho, unatumia tu vidole, ambao this is now an exercise sasa tunaendelea nayo at the moment. We are moving around, we are even at the moment at our office tumeweka nje, tunafanya biometric registration ya kila mtu ambao tunaendelea nayo saizi.
Kamishna wa kaunti ya Bungoma Samuel Kimiti akiwataka wakazi wengi kujitokeza pia kujisajili kuwawezesha kupata huduma bora za matibabu.
Mwananchi ambayo alikuwa na shida ya afya ama ya matibabu na analipa NHIF hangepata hiyo huduma kwa Aga Khan kwa sababu hakuwa accredited. Lakini kuendelea sasa, kwa wale ambao wako na hiyo card watakuwa na bahati ya kuhudumiwa katika Aga Khan. Pia ningetaka niseme nitoe wito kwa wale ambao hawana hii kadi, na hasa hii area yetu ya Bungoma, tusiwe tunakimbia wakati mambo imeharibika. Mtu mwerevu anapanga mambo yake mapema.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.